Ndugu washiriki wa mafunzo, kwanza napenda kwa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu wa kutujalia uwepo hapa kwa siku tatu za mafunzo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 Agosti 2025 tukiwa na afya na siha bora. Pili, na kwa namna ya pekee niwapongeze waandaji wa mafunzo haya kwa namna walivyoandaa, kuratibu, kusimamia mafunzo haya muhimu. Hongereni sana. Nimeambiwa kwamba mafunzo yaliendeshwa kwa umahiri, weledi na ujuzi wa hali ya juu na kuwawezesha washiriki kupata uelewa, kuuliza maswali na kujadiliana kwa lengo la kuwa na ufahamu wa mambo yote waliopaswa kufundishwa. Niwapongeze sana wakufunzi kwenye hili. Ndugu washiriki wa mafunzo, kama ilivyoelekezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo kuwa lengo la uwepo hapa kwa siku tatu lilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika kuratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya: sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa kwa kutaja machache, kwa mfano, namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo atajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni, na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Si kweli jamani? Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi ni kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wa wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonyesha kwa vitendo wanayotakiwa kuyafanya, na pia mnatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi, kwa kuanza na vikao na vyama vya siasa, kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Ndugu washiriki wa mafunzo, natumia fursa hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Hivyo basi, ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 4 Agosti 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 Ya kanuni za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp, jitahidini katika kipindi hiki myapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika uchaguzi huu kutakuwa na asasi na taasisi zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura na kutazama uchaguzi. Naomba niwakumbushe kuwa kazi za waangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa waangalizi wa mwaka 2025 na sio vinginevyo. Hivyo hampaswi kuzisindikiza asasi au taasisi kwenye maeneo ambayo watayatembelea na ambayo hawajazuiliwa wao kufika. Hakikisheni asasi na taasisi hizo wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Ndugu washiriki wa mafunzo, nahitimisha hotuba yangu kwa kufunga mafunzo kwa kuasa mambo machache. Moja, kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnavyovipokea na kutoa taarifa haraka kwa msimamizi wa uchaguzi iwapo kuna mapungufu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mafunzo haya siku 3 ya wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata yamefungwa rasmi. Kura yako haki yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.